Ndio kukua kiroho, kujua adui yako ni nani na anaweza kumtumia mtu yeyote. Kuna swali jingine hapo? Tuendelee na somo. Leo tutakuwa tunaangalia juu ya kurudishiwa kibali. Kibali lazima kwanza tujue ni nini. Kibali ni idhini au ruhusa anayopata mtu ili kupata vitu anavyovitaka. Kukubalika. Kibali. Kuna vitu unavitamani kwenye maisha yako viwepo. Kuna mahali unataka ufike, lakini kibali kinaweza kuwaiwa tangu ukiwa mtoto. Kuna vitu ni vya kwako, lakini kibali kimezuiwa. Wengi wanataka kwenda Marekani, kwenda wapi sijui, lakini kibali lazima uwe nacho, la sivyo watatamani ufike kule, lakini kibali kimezuiwa. Kwa hiyo hata katika maisha yetu kuna watu kabisa, kuna mahali walitakiwa wawe, kuna maisha walitakiwa wawe nayo, lakini hakuna kibali. Tukisoma katika Samueli wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 26, tunaona Samueli jinsi ambavyo kibali kilimsaidia. Samueli wa kwanza 2:26.
Samueli wa kwanza 2.
Samueli wa kwanza 2:26.
Samueli wa kwanza 2:26 anasema, na yule mtoto Samuel akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia.
Unaona? Akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Kwa hiyo vibali, kuna watu unaishi nao na Mungu, kibali. Kwa hiyo kumbe unaweza ukapata kibali kwa Mungu lakini kwa watu kikawa kimezimwa. Au una kibali kwa watu lakini kwa Mungu hauna, kama ilivyokuwa kwa Sauli. Tuliona watu wanasema yes, huyu ndio mfalme, lakini kwa Mungu hana kibali. Lakini angalia Daudi, alipata kibali kwa Mungu, hata alipokorofisha kwa watu walimkubali. Unaona? Kwa hiyo ni vizuri kibali chako kama kimepotea ukaingia kwenye maombi kwamba Mungu, nataka kibali changu kirudishwe.
Sasa mtumishi, utajuaje kama una kibali mbele za Mungu? Utajuaje kama una kibali mbele za Mungu? Za wanadamu utajua kwa sababu utaona tu kuna vitu vinatokea sivyo. Je, mbele za Mungu utajuaje?
Kwa Sauli ilikuwaje? Aliona kabisa Mungu mpaka ilibidi aende kwa waganga wa kienyeji. Ya kwamba naomba wala huoni chochote kinachoendelea. Huna amani. Yaani hakuna kitu kibaya kama kukosa kibali cha Mungu. Unaona? Kuna watu wamekosa kibali cha Mungu, hasa kwa watumishi. Anakosa kibali cha Mungu, anaamua kwenda kutumia nguvu zingine, maana kwa Mungu amekorofisha. Ndio iliyompata Sauli. Alienda kwa mchawi kumuulizia mambo yake yakaekaeje. Unaona, wengine wanatumia nguvu za giza ili tu watu apate kibali kwa watu. Unaona? Kwa hiyo utajuaje huna kibali kwa Mungu? Kwanza ile amani tu inakuonyesha kwamba Mungu umepata kibali kwa Mungu. Ile furaha tu ya ndani. Usikia unaomba, unasikia tu na nguvu za Mungu zinakushukia. Unaona? Yote hayo ni kibali cha Mungu. Sasa tuangalie maeneo yanayohitaji kibali kwenye Biblia. Maana vibali viko maeneo mbalimbali. Unaweza ukawa na kibali hapa lakini hapa hakuna. Tukiangalia kwanza kwenye maneno au mawazo. Unaweza ukaongea neno wala alipati kila mtu anainama. Sasa hata neno lazima uliombee kibali kwa Mungu. Kuna neno umelisikia unataka kulisema. Nimesema mawazo na maneno.
Maana kabla hujasema neno si unaanza kuwaza. Unaweza ukawaza, lakini ukitaka kusema unanyimwa kibali. Wewe lopoka tu uone kitakachokutokea. Kwa hiyo kabla hujasema, kingine unakuta Roho Mtakatifu anakuzuia usiseme hiki. Kingine unasukumwa sema, umepewa kibali ila wewe unaogopa. Nikisema watanielewaje? Zaburi 19:14. Ya? Unajua unapoijua kweli inakusaidia hata namna gani uombe. Namna gani uombe. Namna gani uombe. Tuone wenzetu walipokuwa naomba.
Zaburi 19:14 anasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu.
Unaona hilo ombi? Mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali. Unaona? Yaani yapate, yaidhinishwe na Mungu. Ninachokiwaza kitokane na Mungu. Kuna wakati mwingine mawazo yako yanamuudhi Mungu. Unajua Mungu anaangalia kutoka kwenye mawazo. Omba wakati mwingine, Mungu, mbona nawaza utopolo tu huku kichwani kwangu? Nisaidie tu. Haya mawazo niwaze tu. Haya ndio maombi ya kuomba asubuhi unapoamka. Mungu nisaidie, mawazo yangu yapate kibali. Yaani niwaze vitu ambavyo wewe Mungu unafurahishwa navyo. Adui asipate nafasi kunipa mawazo. Hata maneno ninayoyaongea yatokane na wewe. Ayubu aliomba Mungu aweke mngojezi kinywani pake. Azuie, aweke speed governor. Unaona? Lakini unaweza ukakuta umejaa maneno ambayo yanakosa kibali. Sasa yatakwaza watu. Yaani kuna mwingine, yani point yoyote ataongea, kila mtu anakwazika. Mwingine utakuta ni neno lile lile. Akisema fulani watu wanaguna. Akisema fulani wanacheka na wanafurahi na wana amani. Kwa nini? Huyu ana kibali, huyu hana kibali. Utakuta neno lile lile. Kwambia wewe pumbavu. Sema pumbavu, labda anaipuuzia. Mwingine aseme, ndugu, hiyo kesi sijui itaishia wapi. Unaona? Kuna saa neno linaongelewa na mtu lakini hakuna atakayemhukumu. Ana kibali. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaweza ukapata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Mwingine anaweza kuona ni neno zuri tu kaliongea, lakini watu wataanza kulijadili tofauti. Omba kwenye ulimwengu wa roho kwamba kuna namna kibali changu kimechafuliwa. Na wengine huwa wanaona kabisa kwenye ulimwengu wa roho jinsi wanapochafuliwa kibali chao. Kibali kwenye elimu, Isaya 54:13. Kwenye eneo la elimu unaweza ukanyimwa kibali kabisa. Mtoto anasoma, ana akili, lakini hatoboi. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho watu wameshikilia kibali.
Isaya 54:13 anasema, watoto wako wote watafundishwa na Bwana.
Watoto wako wote
watafundishwa na Bwana. Na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Narudia. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
Unaona, tunaposema Mungu anawafundisha watoto ni kwamba kuna neema ambayo imetoka kwa Mungu inasaidia wajifunze, waelewe shuleni. Kwa hiyo unapoomba kibali ni unaomba upendeleo wa Mungu. Afike aelewe tu. Kwa mwingine unampa tuition, unafanya kila kitu, lakini kumbe watu wameshachukua kibali cha elimu. Atapambana atakavyo. Hata akiruhusiwa hapa basi cheti asipate. Au okay, pamoja na kwenda hivi. Yaani unakuta kwenye eneo la elimu kibali kimechukuliwa. Na wengi mara nyingi tunapowaombea unakuta wengine walichukua cheti wakakipeleka makaburini. Kwa hiyo ukipeleka cheti hata ofisini hakitambulikani, hakieleweki.
Hivi ni vitu vya ulimwengu wa roho. Unaweza ukajitetea kwa vyetu ulivyo navyo kimwili, lakini kumbe kibali cha elimu kimechukuliwa. Kuna kwenye ndoa. Kwenye ndoa nako kuna kibali. Ile kuolewa tu kuna kibali. Ukisoma Esther 2:17, ili Esther aolewe ilipatikana kibali cha ndoa. Unaona, kwenye ulimwengu wa roho wote wakashindwa kupata.
Esther 2:17. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti.
Alipata kibali. Walikuwepo wenye sifa zote, warembo wote. Unaona? Unaweza ukafikiri ni sura nzuri au ni nini, kumbe ni kibali. Nashangaa mfalme amekaza tu macho kwa Esther. Kama ni sifa, unajua walipita kama mamisi, sifa zote. Kwanza wanaandaliwa, alafu wanapitishwa. Lakini kibali kilitoka kwa Mungu. Lakini pia tunamuona huyu Esther pamoja alipata kibali cha kuingia kwenye ndoa, lakini ndani ya ndoa pia kuna kibali chake. Unaweza ukaolewa, nasema sasa nimefika. Lakini huko kwenye ndoa, mwanaume akuangalii tena. Umeolewa sawa, kibali cha kuolewa kitolewe. Kufika sasa kwenye ndoa, ukisoma Esther 5:2. Yuko kwenye ndoa akapata kibali huko ndani.
Esther 5:2 anasema, ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia akaigusa ncha ya fimbo.
Kuolewa ni kitu kingine, na ukiwa ndani ya ndoa kwamba mambo yao ya amani, mnaongea kama zile za wakati wa uchumba. Unashangaa vimebadilika. Ndio huyu unakuta hata majina yamebadilika. Kwa sababu nini? Kumbe nako kuna kibali chake. Kwa hiyo ninaposema kurudishiwa kibali, ni lazima uangalie ni eneo gani ambalo nimepoteza kibali. Sio nimeolewa lakini mtu mwenyewe anijali. Kuna kibali cha kujaliwa. Kamuulize Esther alifunga siku ngapi?
Mtumishi samahani, nauliza hapo hapo kwenye kibali.
Yeah.
Vibali vinatofautiana kwamba Mungu alivyokuumba kila mmoja kibali chake ni tofauti cha mwenzake.
Kabisa.
Kuna mwingine yuko juu, mwingine katikati, mwingine yuko chini, hivyo.
Kibali ni kibali, ila vina maeneo yake. Unaona? Kina maeneo. Kwa hiyo usije ukashindanishana vibali. Kitu ambacho kinatolewa na Mungu hakina mashindano. Maana Mungu hatoi kwa mashindano. Yaani cha kwako ndio chako hivi hivyo. Unaona? Kama ni kwenye elimu, kibali ukikipata unaweza ukawa okay, tunashindanisha. Huyu kasoma mpaka chuo kikuu, mwingine ni form 4 tu. Lakini unaweza ukakuta hii elimu, cheti tu cha form 4 kinamfanya mtu awe manager, hata awe mkurugenzi. Lakini huyu mwenye ma PhD asipate kile nafasi ya kazi pamoja na cheti alichonacho, hakina kibali. Kwa hiyo wewe omba kibali. Maana ya kibali ni idhini au ruksa anayopata mtu ili kupata vitu. Hivyo vitu ni Mungu ameandaa kwamba wewe utakuwa na hiki, wewe utakuwa na hiki. Kwa hiyo kibali kila mtu ana cha kwake, wala usishindanishane na cha mwingine.
Yaani hapo maana yake unasema kwamba huyu ataweza kuwa na gari kwa neema Mungu aliyompa, kibali chake, na huyu anaweza kuwa na labda ni mwalimu, labda ni hivyo pikipiki, tuseme labda gari, pikipiki, baskeli. Yaani kila mtu ana level yake Mungu alivyomuitia.
Hivi wewe Mungu amekuita kuwa mwinjilisti wa vijijini, nyumba kwa nyumba, hakupe vyeti ya nini? Na mbinguni utaulizwa ulitembelea vijiji vingapi? Kwa nini uwe na passport wakati wewe umeitwa kwa ajili ya Arusha. Kuhakikisha Arusha nzima wamemjua Mungu. Kwanza cha msingi ni kujua uko eneo gani. Ndio maana jana tulikuwa tunadili na nafasi. Sasa wewe uko nje ya nafasi, utake kibali. Kibali kipi? Kaa kwenye nafasi yako, alafu utapewa kibali kwenye nafasi yako. Kuna mwingine ukimpeleka mahali hakubaliki, lakini akikaa kwenye nafasi yake atakuwa na kibali kikubwa sana. Ndio maana cha kwanza tulirudisha nafasi. Umekaa kwenye nafasi. Naweza kuwa kweli uko kwenye nafasi yako, lakini huna kibali, wamezuia kibali kwenye nafasi yako. Sasa ndio maana tunaendelea kuangalia pia mwingine Mithali 18:22 kwenye eneo la ndoa anasema apataye mke amepata kibali. Lakini wengine wakipata mke ndio nuksi. Sasa au mume, yaani tangu nimeolewa au nimeoa ndio biashara yangu imevurugika. Hiyo ni nini? Kibali kimeibiwa. Wamekubadilishia. Yeah. Kwa hiyo usije ukafikiri kupata mke au kupata mume ni kero. Ni kwamba tu omba kibali. Mithali 18:22. Mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Okay.
Mithali 18:22 anasema apataye mke apata kitu chema, naye amejipatia kibali kwa Bwana.
Unaona? Kwa hiyo tukiangalia tena katika kuna kibali kingine kwenye uongozi. Unaona? Uongozi. Tukiangalia Danieli 1:9 tunaona jinsi Danieli alipopata neema, alipopata kibali katika uongozi. Mwingine anaweza kawa ni kiongozi lakini hana kibali, anakilazimisha. Naogopa sana mtu awe kiongozi na hana kibali, mtaendeshwa. Ole wako simseme vizuri. Lakini kuna mwingine yani hahitaji, atasikia tu kupendwa, watu watafurahia, hata akiongea watu watabarikiwa. Lakini mwingine anang'ang'aniza. Na sasa wengine ndio wanaenda kutafuta vibali kambi nyingine. Nashangaa mnamkubali tu mtake msitake. Ndani unakereka, huna amani naye, lakini ufanyeje? Utamfuata tu. Ya? Kwa hiyo Mwanzo pia 39:21 tunaonana na Yusufu. Anasema Bwana akawa pamoja na Yusufu, akampa kibali hata gerezani. Unaona, hata upite kwenye mazingira gani, omba kibali ambacho ukiona mbona kama sina kibali. Pia kuna kibali cha utumishi. Utumishi ulionao una kibali chake. Kuna saa unatumika unakosa kibali. Unakosa kibali. Ukisoma Yeremia 1:5 anasema kabla sijakuumba tangu tumboni mwa mama yako nalikujua. Unaona, nikakutakasa. Kutakaswa yani ni kutenga maalum. Kumbe vibali vinaanza kutolewa tangu tumboni. Sasa ngoja wakuwae ukiwa tumboni wafute kibali. Na pia nilijaribu kwa tutaangalia kuna dalili zipi za kwamba mtu amekosa kibali. Wengine waliviwahi vibali vyako tangu ukiwa tumboni.
Mimi nina swali kwa Esau na Yakobo.
Yeah.
Alisema wakati yule mama yao anapita pagumu akaomba, akaambia mataifa mawili yanafarakana tangu tumboni, na mkubwa atamtumikia mdogo.
Go. Yeah.
Sasa tunaona anayezungumza pale ni Mungu, kwamba mkubwa atamtumikia mdogo.
Mdogo.
Ina maana huyu mkubwa alikosa kibali kwa Bwana kupata ile baraka ya kutumikiwa na mdogo, au ni kwamba inakuwaje pale? Na yule ni Mungu.
Ile swali hata Paulo aliuliza. Alisema yeye mwenyewe anasema nimemchukia Esau, nimempenda Yakobo. Ni Mungu huyu anasema. Unaona?
Anasema basi mimi niseme nini? Ni kwake yeye arehemuye. Yaani Mungu mwenyewe amempangia kila mtu jambo la kufanya hapa duniani na anajua utamalizaje. Ndio maana ni vizuri sana kujijua wewe ni nani hapa duniani. Mungu amekuita kwa ajili ya nini? Kujua mapenzi ya Mungu kwako ni nini. Na Mungu hana mapenzi mabaya na yeyote. Kila mtu ameletwa duniani kwa kusudi maalum. Ndio maana tunaposema kibali, Mungu, yale uliyeniletea hapa duniani nifanyeje? Nipe idhini, nipe ruksa, nipate neema ya kuyafanya hapa duniani. Unaona? Pia kuna Zaburi 106 mstari wa 4. Kuna kibali cha kukumbukwa pia. Na wakati mwingine unaweza ukasahaulika kabisa, ili kumbe kuna kibali cha kukumbukwa.
Zaburi 106:4 anasema, E Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulionayo kwa watu, kwa kibali ulionayo kwa watu wako, unijilie kwa wokovu wako.
Unaona eh? Kwa kuna kibali utakumbukwa kwa sababu ya kibali chako kurudishwa. Ha, hivi fulani yuko wapi? Kwa maombi ya kibali ni ya muhimu sana. Na elekeza maeneo gani ambapo adui ameshikilia. Kwa hiyo kuna dalili za kukosa kibali kwamba unaweza hufanikiwi katika kila jambo. Wewe chochote unachokifanya ufanikiwe. Lakini kumbe kuna mtu kashikilia kibali chako. Una bidii ya mambo lakini unakwama. Kumbe mtu kashikilia kibali chako.
Mtumishi, mimi nina swali kwamba hapo tumeona umesema kwamba kibali unaweza ukapata kibali kwa Mungu ukaona kibali kwa wanadamu. Swali langu ni kwamba na hapo tumeona naweza nikapata kibali lakini kwenye ndoa nikawa sina kibali. Sasa swali langu ni kwamba hivi vibali tunavyoomba unatakiwa uombe kwenye kila eneo ama tunaombaje? Kwamba unaomba tu kibali, Mungu anakurejeshea vibali vyote.
Jinsi ya kuomba kibali. Mithali 3 mstari wa 3 mpaka wa 4. Na hapa ndipo watu wanachanganyikiwa. Amesikia juu ya kibali, basi nipe kibali, kibali, kibali. Yaani unakuta anaomba
Mithali 3:3 mpaka 4 anasema, rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Unaona kuna vitu gani vinahitajika?
Rehema na kweli.
Rehema na kweli. Maombi ya rehema yatakufunulia ukweli. Unapoomba maombi ya rehema yanakuonyesha wapi kibali chako kimeshikiliwa. Anasema rehema na kweli zifungwe shingoni mwako.
Yes.
Kwenye moyo wako hapa. Ingia kwenye rehema. Mungu, haya maisha ninayoyaishi mbona yako hivi? Ndipo Mungu atakwambia kwa ukweli, ulipokuwa mdogo, kile kitanda ulichokuwa unalalia, kuna mtata mmoja alikuja akachukua kanepi kako kakawekwa makaburini. Ehe, ikawaje tena? Yaani anakuletea movie moja ambayo sema kumbe ukweli ndio huu. Kuna shangazi yangu mtata alifanya vitu vyake. Unapoingia kwenye rehema unaitisha damu ya Yesu. Ndio maana niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha. Unaona? Alafu wakati mwingine kuna katabia unako, Mungu atakuonyesha kwamba haka katabia ndio kanasababisha kibali chako kisionekane. Hebu soma kwenye Mwanzo 4:6 mpaka 7.
Mwanzo 4:6 mpaka 7 anasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali?
Unaona?
Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yakupasa uishinde.
Unaona? Kuna wakati watu wananuna, mwenzako anafanikiwa, unakasirika. Unamuona mambo yake yamekaa vizuri. Saa ya shuhuda hawezi angalia sura za watu. Sio wote wanasema amen. Wengine jamani, jamani, hivi wengine ndio tumemkosea nini Mungu? Mbona na mimi nimefunga siku 21? Mbona? Mungu anamwambia Kaini, mbona unakunjamana uso wako? Kama ukitenda vyema na sisi utapata kibali. Yaani Mungu anasema kila mtu ana kibali chake. Simama kwenye laini yako. Fanya mambo yako sawa sawa. Hakikisha umetimiza kile ulichoitiwa. Usiumie wenzako wanapofanikiwa. Ukikunjamana uso wako, dhambi na kuotea itakumeza. Kwa hiyo maombi ambayo tunatakiwa kuomba mbele za Mungu, kwanza rehema. Maombi ya rehema ni ya muhimu sana ili kibali chako kirudi. Wengi wanang'ang'ania tu, namshusha yule meneja, mimi ndio nikae pale, namteketeza. Ndugu, ingia kwenye rehema. Kila mtu Mungu amemweka kwenye nafasi yake. Using'ang'anie nafasi ya mtu, acha akae pale. Hata kama ukikaa kwa kujing'ang'aniza, Mungu itafika saa itakuchomoa. Kwa hiyo kitu cha kwanza, rehema na kweli. Mungu akufunulie kweli. Kweli, tunapozungumza kweli, ni kitu ambacho Mungu alikikusudia kwenye maisha yako, uhalisia wa maisha yako, ukweli wa maisha yako ni ipi? Sio kukopi kwa wengine. Wewe ni nani kiuhalisia? Sasa hivyo vitu inatakiwa viwe moyoni mwako. Wengine wamejiweka kwenye nafasi ambazo sio za kwao, matokeo yake unakuta hapati kibali. Unang'ang'ania kwenye uimbaji, hupati kibali. Unang'ang'ania kwenye kuhubiri kwa sababu ya watu, na unajitahidi kuwazima ambao ndio walitakiwa wawe kwenye nafasi hiyo, ili kibali chako upate kibali, watu wakukubali. Lakini ni vizuri ukajua ukweli wako. Usije ukafikiri kibali chako kitazimwa na watu wengine ukikaa vizuri na Mungu. Kwa hiyo ingia kwenye rehema, na Mungu atakufunulia ukweli kwamba ni nini kinaendelea kwenye maisha yako. Kuna swali lingine lolote? Basi twende mbele za Mungu. Mungu atusaidie, atufunulie ni wapi ambapo vibali vyetu vimechukuliwa au vimezuiliwa kiasi kwamba kuna mambo tunashindwa kuyafanya sababu waliyawahi wengine wakayadhibiti. Wakati mwingine maneno yetu hayasikiwi, kumbe ni maneno mazuri lakini kibali hamna. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ni mwaka wa kurudishiwa vitu vilivyoibiwa, vitu vilivyoliwa, vitu vilivyochafuliwa. Ninaomba neema, ninaomba rejesha kibali kwa kila mtu ambaye kibali chake kimepotea, kibali chake hakipo. Tunaomba rehema Bwana. Kwa namna moja ama nyingine adui alipata nafasi ya kuchukua kibali, lakini kwa neema yako Bwana, kwa rehema zako, tujulishe ukweli ni wapi tulipokosea, ili turudi kwenye nafasi zetu. Ulimwambia Kaini, je, ukitenda vema hutapata kibali? Kuna mambo tunatakiwa tuyafanye ili vibali vyetu virudi katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen.
Amen. Barikiwa na Bwana.